Kilemi. And we are there. Na tunachunga maslahi. Tukifanyia Kenya kazi, pia tunachunga maslahi ya watu ya nyumbani. Because we also come from somewhere. Hakuna mtu amejipeleka Nairobi, kuna pahali ulitoka. Na vile Linturi amesema, siku Mungu atamalizana na sisi, barabara ni moja. Si ni Thika Road. Tukiteremuka. Sasa watu yote ya Thika Road tushikane kama simiti. Tumeelewana? Watu ya Thika, hiyo ndio njia ya kwenda nyumba. And this mountain is one. This region is one. And we have a convergence along our economic interests. And we talk one language. And let people out there, some busybodies, think that they can create problems within this region by picking a few of our young people and trying to make them to create problems. Those young people do not understand this community. It's a very unique community. It has a way it reasons. It has a way it sees its things. Waulize sisi ni wazee kidogo tunaelewa. Hata huyu Mumeru Mutune anaelewa. Ameelewa sasa. Ndio naona watu wanamchagua. Because ameelewa watu ya hapa vile tunakaa. We are one region, we are united people, and I want to unite this region behind President William Ruto to a man. Sisi nataka zote katika hii region tuungane. Pale kwa uchaguzi tuligawana 87% tukakuwa kwa President William Ruto. 13% wakatupa kura yao msituni. That 13% ndio mimi naunganisha yote wakiongozwa na huyu Mburu Mtu Amburi. And my condolences, my brother, for losing your brother. We are with you, we are praying for you. We shall support you, we shall be with you. We'll walk the journey with you because you are our son. Wewe ni mtoto wetu. Hata ile siku ulikuwa umepotea kwa Azimio, wewe ni mtoto wetu. We cannot say we don't know you. Ama tunaweza sema hatumjui. Yeah, hata anasemaga anakaa kama ile mtu, lakini wewe ni wetu. Tukikuangalia masikio nini nini, wewe ni wetu. You are ours. And we shall stand with our sons and daughters. Hata wale wote walikuwa kwa Azimio, wote nimewatafuta wote. I want this region to be one under President William Ruto. Na hiyo maneno nani alipigia Azimio, nani alipigia, hiyo maneno ifike mwisho. We don't want that topic again. This region is one under President William Ruto, nikiwaongoza tukae kama jamii so that our negotiation power is enhanced. Our relevance in Kenyan politics is steady. And this region must stay in government for the next 100 years. Na sisi tutaangalia vizuri, tunakaa kwa serikali. Nobody anaweza peleka sisi kwa upinzani. Sisi ni watu werevu, tunajua kupima. And we want.